Mimi naitwa Salum Khalfani Salum, maarufu wangu watoto wanatambua kwa jina la Stam. Ni mdau mkubwa wa mpira hapa Unguja. Changamoto ya kwanza katika nchi yetu, kuna watoto hawapewi nafasi, kila siku wanalazimishwa nafasi, wanapewa watu wale wale. Ni kitu ambacho watu wengi wanakilalamikia. Imefika hatua mpaka watu wengine wanajiona hawana haki kwa kucheza mpira kwenye nchi hii. Kila siku wanakuwa wao na kila siku wanalazimishwa watu wao. Wakati ukiangalia kila pembe unayopita kuna watoto wazuri na wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Kwa hiyo swala hili sisi hatulitaki tena. Kwa kila siku tukija viwanjani tunakuta tu wale timu ya taifa 17 wao, 12 wao, 20 wao, wapo wengi, tubadilishiwe tena. Tena kwa upande wa makocha, tunapoelekea sasa kwa hii timu yetu ya taifa, tunatakiwa sisi wadau sasa hivi tupige kura. Maana kumejengeka utamaduni mpaka wale makocha imefika hatua na viongozi wanatudharau sisi. Tunapopeleka malalamiko watu fulani hatuwataki, hatuwataki kwa sababu hatuoni mabadiliko yote. Kila siku watu wale wale na mabadiliko hatuyaoni. Kwa hiyo wale sisi hatuwataki. Na hizi timu za vijana hizi tufike hatua walimu wanaoshughulikia vijana ndio wapewe nafasi washughulikie wao, sio walimu wa Premier. Mtu anafundisha mpira tuseme bara, anakuja hapa anakabidhiwa timu wakati hamjui mtu yoyote. Hatutaki tena vile. Wanaoshughulikia vijana ndio wapewe washughulikie wao sasa hivi, sio mtu atoke tu apewe. Hilo sasa hatulitaki. Ushauri wetu sisi wadau wa mpira ndio tunaendesha mpira hapa kwetu. Watu sikilize tunachokisema. Kile kwa sahihi wakifuate, kile kwa si sahihi wasikifuate. Bila sisi wadau hapa mpira kwetu hakuna mpira, kwa sababu hakuna mfadhili wa kitoto baada ya sisi wenyewe. Ndio tunaendesha mpira hapa kwetu. Kwa hiyo sisi maoni yetu yanatakiwa yasikilizwe. Lilo kwa sile msingi waliache, lilo kwa la msingi walifuate. Hakuna anatusaidia, hakuna mtoto tusaidia katika mpira wetu hapa isipokuwa sisi wenyewe tunakuja. Na kila siku ndio wao tunakuja uwanjani. Kwa hiyo tuna haki sisi ya kusikilizwa.